Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion, na kweli wameweza kurudi kwa ushindi mnono ambao wamekuwa wakiweza kuupata kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Yoyote baada ya kuweza kuondolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika, nguvu zote wameweza kuhamishia kwenye ligi kuu Tanzania bara, wakiweza kushuhudia michezo minne wakiweza kuibuka na alama zote tatu, nazungumzia wakiwa na alama 12 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa unafahamu kwamba klabu ya Young African baada ya kuweza kumaliza mchezo wake dhidi ya Azam FC, dabi ya Dar es Salaam, sasa hivi mchezo unaofuata ni dhidi ya Ruvu Shooting. Hapa nazungumzia wazee wa Mpapaso aka kutoka kule kwa bwana Masau Bwire. Sasa unafahamu bato ambao wanakuwaga nayo hususan bwana Haji Manara pamoja na Masau Bwire, kila mmoja anakuwa akiweza kuisifia timu yake. Sasa kuelekea mchezo huu ambao unapigwa leo hii majira ya saa 12 dakika 15 pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso, achomoki mtu pale, unaambiwa wenyewe mashabiki wa klabu ya Young African. Sasa kuelekea mchezo huo kupitia taarifa za ndani kwenye kikosi cha klabu ya Young African zimeweza kutoka kuhusiana na nyota takriban kama sita kuweza kukosa mchezo huu wa leo dhidi ya Ruvu Shooting, na kila mchezaji ana sababu zake ambazo zimemfanya ashindwe kuweza kutokea kwenye mchezo huu, na mimi nimekusogezea hapa orodha kamili ya wachezaji ambao hawatakuwepo kwenye mchezo huu. Wa kwanza kabisa hapo nazungumzia Faisal Mtoto Fei Toto Marasha Karafu kutoka Zanzibar ambaye anakipiga pale kwenye klabu ya Young African. Umuhimu wake unaofahamu, kila mchezo kocha Nabi amekuwa akiendelea kuweza kumtumia kwa sababu ya ubora ambao amekuwa nao, ila mchezo uliopita aliweza kuumia Fei Toto, unaambiwa, kwa hiyo atakosa mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting pale majira ya saa 12. Kwa hiyo atafanya utaratibu wa kutafuta mtu mwingine, yupo Saidi Ntibaikiza, huenda akamwanzisha. Huku Jezi Morocco pia unaambiwa kwamba hali yake kiafya haiko nzuri. Unafahamu kwamba ule mpira dhidi ya Azam FC ulikuwa na tafutafu nyingi sana, unaweza kumfanyia faulu nyingi sana. Pia yeye inadaiwa kwamba atakosa mchezo huu wa leo dhidi ya Ruvu Shooting. Umuhimu wake ni mkubwa sana ndani ya kikosi hicho, na unafahamu kama sasa hivi gari limewaka moto kweli kweli. Ukiweza kushuhudia amekuwa akiweza pia kufunga na mchezo uliopita dhidi ya Azam FC bao pekee la ushindi ambao likamilisha bao la pili aliweza kufunga Jezi Morocco akipokea pasi kutoka kwa Yacouba Songne. Unaona bana, mtu mwingine anazungumzia Djigui Diarra. Djigui Diarra yeye pia atakosa mchezo huu wa leo. Kocha Nabi anasema kwamba amempumua kumpumzisha kwa siku kwa ajili ya michezo mingine inayokuja. Kwa hiyo leo atadaka, kwa hiyo Djigui Diarra yeye atabaki kukaa benchi na ataingia leo golikipa mwingine. Huku unazungumzia Mukoko Tonombe ticha mwenyewe leo hii pia naye anakosa mchezo huu, huku Yacouba Songne yeye pia anakosa mchezo huu wa leo dhidi ya Ruvu Shooting. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani kukosekana kwa nyota kama hawa kwenye kikosi cha klabu ya Young African watashindwa kupata matokeo?